Mambo vipi? Kwa majina naitwa Morris Makalius, ni CEO wa King Moris TV. Nikukaribishe katika makala ile ili uweze kujifunza, kuelimika na kuburudika. Katika makala hizi utaweza kupata mambo ambayo haujawahi kuyasikia kokote: historia za zamani, makala za siasa, makala za burudani. Yote haya utayapata ndani ya King Moris TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii. Kaa nami katika makala hii ili uweze kujifunza mambo mengi. Amani iwe juu yenu. Asante. Naam, habari za wakati huu, ni kukaribishe katika makala nyingine. Makala ya leo tutaenda kuangazia ukweli wa kile kilichotokea wa Yanga kutolewa katika michuano ya CAF. Je, maoni ya Edo Kumwembe, mtangazaji huyu nguli, yana ukweli wowote? Ambatana nami katika makala hii ili uweze kusikia maoni yake. Edo Kumwembe anasema hakika Yanga ilistahili kutolewa katika jioni ya juzi. Haikuwa na sababu yoyote ya msingi kwenda robo fainali ya michuano ya CAF. Wana mambo mengi ya kujifunza kabla ya kutawala soka la Afrika kwa mfululizo kama timu kubwa zilivyofanya. Ilikuwa jioni nyingine mbovu kwao. Mechi tatu za nyumbani imepata alama 4 badala ya 9. Aibu iliyoje! Soka la Afrika huwa linatawaliwa na timu za nyumbani. Yanga haikufanya hivyo katika mechi ambayo ilihitaji pointi 3 kwa machozi, jasho na damu. Ndani ya uwanja ilishangaza kuona kocha akianzisha pambano bila ya Pacome na Clatous Chama dakika 45 za mwanzo. Yanga ilikosa ubunifu katika eneo la ushambuliaji. Ilianza na Prince Dube, Clement Mzize, Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda. Ilikosa ubunifu katika lango la wapinzani wao MC Alger, ambao kuanza dakika ya kwanza hadi mwisho ilikuwa inatafuta sare. Hawakuonana, hawakutafutana. Kila mtu alitaka kuwa shujaa kwa pambano hilo, kwa sababu Yanga walikuwa wanahitaji pointi 3 muhimu kufuzu. Lilikuwa jambo la kisaikolojia zaidi kwa wachezaji kutulia na kutafuta nafasi kwa timu, sio kwa ufalme wa mchezaji mmoja mmoja. Unaweza kuwalaumu Mzize na Dube, lakini kuna nafasi ngapi za wazi walipoteza? Hakuna. Sina hofu ya kusema hata kama mwamuzi angeongeza dakika 40 zaidi katika muda wa nyongeza, Yanga wasingefunga. Haya ni maneno na maoni ya mtangazaji nguli Edo Kumwembe. Je, wewe una mtazamo gani? Je, ni kuna ukweli wowote juu ya hichi? Yanga alifunga kwa sababu hizi? Una mtazamo gani katika makala hii? Niandikie sehemu ya comment. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Morris Makalius. Amani iwe juu yenu. Asante.